Wanaita purgatory kwa lugha nyingine, kwa purgatory au toharani. Toharani au purgatory, hakuna hiko kitu katika Biblia. Katika Biblia kuna pande mbili tu zinatajwa, kuna mbinguni, lakini vile vile kuna motoni. Kama mtu umeishi maisha ya haki, kuna mbinguni. Kama umeishi maisha ya dhambi, kuna motoni. Lakini yako makanisa ambayo yanajiita makanisa yanafundisha kwamba hata kama mtu haujawa mkamilifu, umetenda tena dhambi fulani ukawa umekufa, unaingia mahali panaitwa toharani, mahali ambapo wao wanaamini ni mahali ambapo mtu unajingojelea hapo, huku tukikuombea ombea huku duniani tukatoatoa sadaka, basi unapandishwa pandishwa mpaka unafika mbinguni. Hakuna kwenye maandiko imani ya namna hiyo kabisa. Biblia inaeleza Luka 16 mstari wa 19 mpaka mstari wa 31, lakini tutasoma maandiko ya msingi. Akasema palikuwa na mtu tajiri. Huyu ni Yesu Kristo anaeleza, anayejua mbingu na dunia na kuzimu. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Amekufa dakika ile ile, alikufa katika dhambi, ghafla ameenda kwenye mateso. Dakika ile, hakuna cha toharani hapo, hakuna cha purgatori hapo. Amekufa kwenye dhambi, hakuna katikati. Kama yuko msomi yoyote duniani analo andiko la purgatori au la toharani, akilitoa nitaungana na imani hiyo ghafla, papo kwa papo. Yesu hapa anaijua yote, anasema mtu yule mwenye dhambi alipokufa dakika ile ile akatupwa katika mateso. Mstari wa 23 nirudie. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, yani kumewekwa mpaka mkubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wanaotaka kutoka mbinguni kuja kwenu motoni hawawezi kupita, wala watu wa kwenu, watu walioko motoni wasivuke kuja kwetu. Nani leo anatudanganya kwamba kuna mahali pa katikati, wakati maandiko yanazungumza walioko motoni hawezi kuvuka kwenda peponi, walioko peponi hawezi kuvuka kwenda mbinguni? Haiwezekani, kitu hiko hakiko. Lakini leo wako watu wanatufundisha kuna toharani. Hiyo sio imani ya Biblia, hayo ni mapokeo ya wanadamu, aidha yametoka kwa mtu au yametoka kwa shetani kwa 100%, na hayo hatupaswi kuyafata kwa namna yoyote. Kanisa ambalo unapaswa kusali ni kanisa lisilo na mapokeo ya kibinadamu. Hayo ni baadhi ya yale mapokeo ya kibinadamu, lakini yako mengi. Mungu akitusaidia tutaendelea kuyafunua kwa kadiri inavyowezekana. Kipengele kingine ambacho kinaonesha kwamba kigezo kinachokufanya wewe ujue ni kanisa gani la kusali, kanisa unalopaswa kusali, kanisa unalopaswa kusali ni lile linalolenga zaidi utakatifu. Kama kanisa halilengi utakatifu, hilo sio kanisa unalopaswa kusali. Ni vizuri tufahamu, Yesu Kristo alipokuja duniani, hotuba yake ya kwanza kabisa, fundisho lake la kwanza kabisa lilikuwa linazungumzia utakatifu. Katika sura ile ya Mathayo sura ya 5 yote utaona anazungumzia utakatifu, sura ya 6 yote utakatifu, sura ya 7 yote anazungumza habari ya utakatifu. Na zaidi sana katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 akasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Imani yote, kanisa lote ambalo linalenga vitu vya dunia, kwamba wakati wote ni magari, wakati wote wanalenga kuoa au kuolewa, wakati wote wanalenga pesa, sio kanisa la Mungu. Mungu, Kristo Yesu alichokileta cha kwanza ni utakatifu, akijua kwamba hiko ndiyo chanzo cha kuleta vingine vyote. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Magari mtazidishiwa, chochote mtazidishiwa, utajiri mtazidishiwa, kama mtatafuta kwanza ufalme wake na haki yake.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Tena nasisitiza, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Ni vizuri tujue kwamba ukipata vyote vya dunia, utajiri wote wa dunia, lakini ukaikosa mbingu, huna thamani yote. Na maandiko yanasema pasipo utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Hiko ndo kipaumbele namba moja kuliko kingine chochote. Hiko ndo kipaumbele cha Yesu Kristo, kwamba ni lazima hata tukikosa vyote tuweze kumwona Mungu. Ibrania 12:14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Mungu anatutaka tuyatafakari yale yaliyo juu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kanisa linalolenga mambo ya dunia, kimbia haraka, sio kanisa la kimungu. Kanisa la Mungu aliye hai linalolenga katika utakatifu. Sio tu, lakini kanisa, kigezo kingine ambacho unapaswa ukiangalie kwa katika kanisa ambalo unapaswa kusali, kanisa unalopaswa kusali ni lile ambalo maombezi yake yanatolewa bure bila hela yoyote. Yesu Kristo alisema katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, alisema hivi, mmepewa bure. Tumepewa bure nini? Tumepewa bure karama za kuwafanya watu wapone, za kuwafanya watu wafunguliwe katika umaskini, kufunguliwa katika magonjwa yasiyotibika, kufunguliwa katika mambo mbalimbali. Tumepewa bure, hatukuomba, hatukutoa hela. Anasema tumepewa bure, basi na sisi tutoe bure. Maana yake uwezo huo tuwape watu bure, tuwaombee bure, tuwafungue katika majini bure, tuwatoe katika mikosi na mabala bure, bila gharama yote. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kanisa lolote ambalo sharti la kuombewa eti ununue kwanza kitabu alafu uende ukaombewe, hiyo ni imani ya kuzimu kwa 100%. Sio imani ya Kristo Yesu, sio imani ya maandiko. Hilo sio kanisa la Mungu hata kama linamtaja Yesu. Hilo sio kanisa la Mungu hata kama linasoma Biblia. Hilo sio kanisa la Mungu aliye hai hata kama watu wanasema haleluya. Maombezi lazima atolewe bure. Kanisa linalosema masharti ya ili uende kuombewa na mtumishi, nunua kitabu hapo alafu uende kuombewa na mtumishi. Hiyo ni kanisa la Ibilisi, sio kanisa la Mungu. Sio hilo tu. Kanisa ambalo linatoa masharti kwamba ili uombewe, nunua maji pale, nunua sabuni pale, ni kanisa la kishetani. Hakuna haja ya kutafakari, ni shetani moja kwa moja, hakuna mjadala wote hapo. Ndio maana Yesu akasema mmepewa bure, toeni bure. Hakuna lugha ya kuuliza, ni bure, ni bure, mwisho wa mjadala. Ni bure, ni bure, moja kwa moja. Kwa hoja hii, Katunzi, jiulize, je, kanisa lako ni la Mungu au ni la shetani? Mwamposa, jiulize, kanisa lako ni la Mungu au ni la shetani? Anthony Lusekelo, jiulize, kanisa lako ni la Mungu au ni la shetani? Yeyote yule, kama unafanya hivyo, jihoji, kanisa lako ni la Mungu au ni la shetani? Yesu amesema bure ni bure. Nyakati za mitume alikuwako mtu mmoja, alipoona nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka, zinatoka kwa Roho Mtakatifu anawatumia mitume, yule mtu akatamani anunue uwezo ule kwa fedha. Mitume walimjibu nini? Matendo ya Mitume 8:18 mpaka mstari wa 24. Matendo ya Mitume 8:18. Matendo ya Mitume 8:18 mpaka 24. Matendo ya Mitume 8:18 mpaka 24. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapokea Roho, wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali. Angalia, mitume wa kweli wanakataa fedha kuuza kile ambacho wamepewa na Mungu bure. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyosema hata mmoja. Imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume hawa wanakataa fedha. Wewe unakuwaje unapokea fedha eti ili muombee mtu kwa fedha yako? Ni ushetani kwa 100%. Jihoji mwenyewe alafu ujikague kama ni kanisa la Mungu au la Ibilisi moja kwa moja. Sio hilo tu. Kanisa unalopaswa kusali ni lile lisiloaminisha watu katika vitu. Kanisa unalopaswa kusali ni kanisa lile lisiloaminisha watu katika vitu. Yako makanisa ambayo wao wanaaminisha kuna vitu ukivinunua hapa vina upako, vina nguvu. Ukinunua vitambaa vina nguvu, ukinunua stika ina nguvu, ukinunua sabuni ina nguvu. Yesu Kristo hakutaka hayo. Alisema chochote tunachotaka kuomba tumwamini yeye Kristo Yesu na tuombe kwa jina lake Yesu Kristo. Hatupasi kuamini kitu kingine, tunapaswa kuamini katika Kristo, sio katika vitu vingine. Marko sura ya 16 mstari wa 15. Marko 16:15 mpaka 18 kwa haraka. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu mimi Yesu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yesu Kristo hasemi tuamini katika vitu vituponye, anasema tutaweka mikono yetu juu ya watu watapata afya. Sio vitu vitumike, vitu watu waaminishwe kwenye vitu. La hasha, hatupasi kuaminishwa katika vitu kwa namna yoyote. Sio hilo tu, lakini kigezo kingine katika kanisa linalopaswa mtu kusali ni lile linalotumia jina la Yesu tu katika maombezi. Ni lile linalotumia jina la Yesu katika maombezi. Yesu alikwisha kusema, mkiomba lolote ombeni kwa jina langu. Basi ombeni kwa jina langu. Yohana 16 mstari wa 25. Yohana 16 mstari wa 25. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari za Baba. Na siku ile, mstari wa 26, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitamuombea kwa Baba. Yesu anasema tutamuomba kwa jina lake. Yohana 14:13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu. Mtu yeyote ambaye maombezi yake anapuliza, hiyo sio imani ya Kristo. Yesu hajatuagiza hivyo. Mtu yeyote maombezi yake anasema touch, power. Yesu hajasema tuseme touch. Na anasema touch, anaishia hivyo. Asemi touch kwa jina la Yesu. Anasema touch, anaishia hapo. Power, anaishia hapo. Imani hiyo haitokani na Biblia. Imani hiyo haitokani na mstari wa msingi wa Kristo ambayo Yesu ametuagiza. Ametutaka tuombe kwa jina lake. Kwa msingi huo lazima ujiulize. Mitume, jiulize, wewe unayepuliza unatokana na Mungu? Imani yako inatokana na Mungu, inatokana na Kristo? Kanisa lako ni kanisa la Mungu au ni kanisa la shetani?